Sisi tulikuwa tuna studio Mwananyamala.
Mhm.
Mwenye nyumba alikuwa anatudai kodi. Umeelewa? Akaleta mtiti mzee, watu wakajaa.
Mm.
Nataka hela zangu. Elelelelele. Ele, watu wenye wavuta bange wakubwa. Lete hela.
Wasanii gani?
Wasanii mnalala Umobo studio na kila kitu. Anatoa siri zetu, tulikuwa tunalala studio.
Mm.
Kasa basi hamna shida, tukajichanga changa, tukamtafutia hela yake, tukampa hela miezi 6.
Ndio.
Pale studio tulikuwa tunalipa 150,000.
Mm.
Kama 900,000 fulani hivi. Tukampa nge. Kaichukua ile. Wakati basi tunataka tena tuondoke, akatuomba lift kwenye gari. Tukaenda, akasema yeye anashukia Leaders. Leaders alikuwa anapiga twanga.
Mm. Ila ile ile ya kwenu.
Walivyomuona sio anamuita sio PDG Kipala, sio PDG Kipala, bembe bembe be be.
Baba mwenye nyumba huyo.
Kipala njo.
Akaenda ile 900.
Kipala. Kipala
Para
Anatoa 10.
njo.
kipara
Kipala.
10 10.
Pedeshe
kipara
10 10.
kipala njo. Pedeshe kipala.
kipara
Bwana alizitupa ile kodi ya nyumba yote. Sasa sisi tunaondoka, wakati tunaondoka akajigundua kwamba hana kitu.
Eh, na nyewe mlikuwepo pale pale.
Sasa sisi tulikuwa tunashangaa, huyu mbona hii kodi ametudai kwa vurugu, katujazia wapi?
kwa vurugu, afu kumbe anaenda kuispendi.
Kaitupa pale. Wakati tunaondoka, hivi simameni.
Subirini.
Akaingia kwenye gari, rudisha tu nyumbani. Kodi imeshakata. Tulikaa bure ndugu yangu. Unajua bila kwambia hii mihemko haifai kwa sababu kuna baadhi ya mifumo ambayo inaweza ikakuchechemua. Mimi mwenyewe Wakongomani kuna siku washai kuniingiza kwenye mkenge huo. Wale sijui kama wana dawa wale.
Ehe.
Baba la baba, levo, baba la baba,
Baba ukainuka.
Pam.
levo, baba la
Kichwa hicho.
Baba la baba levo, baba la baba.
baba, levo.
Ukajiona mtu na wewe.
Baba la baba
Nikaenda kunyanyuka na mimi.
Ukajiona mtu.
levo, baba la baba
Nikaenda pale,
Levo.
baba la baba.
nilikuwa na 5,000 za 60,000.
Baba levo.
Eh.
Nikabakia na 5,000 moja.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.